Lakini wewe mataifa ukibaki hauna namna. Wewe majira yako ndio haya. Ukikataa kuokoka leo hakuna tena nafasi nyingine. Biblia inasema saa iliyokubalika na wakati uliokubalika ni sasa. Ukikataa sasa, unahubiriwa kwenye mitandao, unahubiriwa kwenye cable, unahubiriwa kwenye radio yako, unahubiriwa kwa njia ya TV, unakataa kusikiliza, unapingana na wokovu, unabisha kwa sababu una amani. Saa inakuja ambapo majira ya neema yatakoma, yatafungwa, hakuna neema tena. Wakati utampenda sana Yesu na kumtafuta, utadanganywa na mnyama, utadanganywa na kina Nero, utadanganywa na Hawa. Utakuta kanisa limenyakuliwa, majengo haya hatunyakuliwi nayo, yanabaki. Majengo yatajaa. Watu wanajaribu kuomboleza, tunataka kuokoka sasa, wakati wa kipindi cha dhiki kubwa. Watakuja manabii wa uongo, watawadanganya wengi. Wakati neema haiko, watu watashinda wanalia humu bure. Radi itapiga na kuwaulia ndani ya kanisa humo humo. Leo hii ukisikia habari za kuokoka, okoka sasa. Badilika sasa. Acha mikorogo sasa. Acha mke ambaye si wa kwako sasa. Acha urembo sasa. Sema amen kanisa. Ndio. Mwambie jirani yako saa ya mabadiliko ni sasa. Ndio. Na ukichelewa kipindi hiki, neema ikiondoka, basi mlango unafungwa. Kama kwa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu ingia ndani, akafunga mlango. Waliolia wote Mungu akuwasikiliza tena. Walilia mlangoni pa Nuhu, wana jitihada za kuogelea mpaka wakakauka maji, njaa ikawaua, wakalegea mikono, wakaachia safina. Mvua ilinyesha zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na juhudi ya kuogelea, njaa inakuua, utakula nini? Mpaka unakauka, unatubu, Yesu nimekusikia, Yesu nimekuelewa, Mungu nisamee. Mungu alishafunga mlango, ame. Kwa hiyo vilio vyote vinavyofuata Mungu asikii tena, anafunga masikio. Kwa hiyo saizi ukikataa kuokoka, kanisa likanyakuliwa, hakuna kilio kitakachosikilizwa. Leo kama unakuta kina Robert wanakuhubiri, kina Musa wanakuhubiri, unakataa kusikiliza, unatukana kinyume chake, basi jiandae kulia na kusaga meno.